Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama.
Jenga na
Hii imejengwa na ILO.
Hello. Na huu mfereji nani alipeleka mpaka kule? Maji mbona yanaenda hivi sasa?
Kilichotokea hapa sasa yanakwenda hivi baada ya kuwa mto wa Kirurumu unaposhusha maji una block, kwa sababu mito yote inaelekea upande mmoja, mito miwili, ule na huu. Kwa hiyo huu ni kama sehemu ya kwenda kuangushia maji pale. Na sehemu ya pili sasa yakiwa yamezidi, yakizidi kule yanasukuma na kwenda kuteremkia mto ambao uko pale moja kwa moja unateremka kwenda ziwani.
Kwa hiyo ina maana haya maji yamebadilisha uelekeo.
Ndio.
Yaani muda maji yakiwa yamejaa yanabadilisha uelekeo.
Yakiwa yamejaa yanazuiwa, hayaendi.
Yakiwa yamepungua haya huku yanaenda huku.
Yanasukuma kwenda huku, yanasaidia kutoa kwa haraka.
Okay. Ule mto ule unaotoka kule unatakiwa sasa usije huku.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mto ule wa kule ambao maji yanaenda kutumbukia ziwani, ule mto umekuwa mdogo, na kwa mwaka jana, yani tope ambalo linatoka mlimani linashuka kwenda ziwani inaendelea kupandisha upana wa mto, unaziba upana wa mto na deep.
Mdogo kwa nini? Yupo mtu wa umwagiliaji hapa? Mhandisi? Kuja hapa. Wewe mhandisi wa halmashauri?
Ndio.
Sasa ndugu zangu wana Mto wa Mbu, mimi nimekuja kama nilivyoahidi kuja kuangalia sehemu ambako watu wameziba maji. Lakini kiukweli tuseme, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, si ndio? Huu mfereji walioutengeneza, sawa, walifanya utafiti kwa wakati ule mwaka 79, na wote mnakubaliana na mimi kwamba kwa wakati ule ulisaidia, si ndio jamani? Kwa mimi mtaalamu, maana mimi pamoja kwamba ni mkuu wa wilaya, lakini pia ni mtaalamu tena wa uhifadhi tena wa mazingira, nimeona kuna kitu hakijaenda sawa kwenye upande wa mazingira yenyewe. Mwenye shamba hili yuko wapi?
Doto.
Doto. Tukamlaumu Doto kwamba Doto ndio anayeangusha nyumba zetu huku, lakini kama kweli ILO, na mnaona hapa walitengeneza mfereji ambao unatoka huku maji ili yaende ziwani, yasiende huko juu. Wao walifanya hivyo kutokana na utaalamu ambao waliupima, na tukubaliane kuna mambo mengine wataalamu tuwaachie wataalamu. Hapa mimi nitaweka kambi hapa. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, yale masuala ambayo yanaweza kusubiri tusubiri, lakini leo ilikuwa hili jambo ambalo jamaa yangu hapa liliraise wakati ule. Watu wawili, wewe na yule mzee pale. Ehe.
Ushauri wangu nilikuwa napenda kutushauri pia kuhusu swala la afya.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sasa hivi hapa Mto wa Mbu ukiangalia maji yalivyotuingilia, 100% vyoo vyote viko nje.
Ndio. Ndio.
Na kuna wale watu ambao wamebaki wanakaa kwenye mazingira yale na maji ni yale yale yanawazunguka. Nilikuwa nafikiri kama kunaweza kuwa na fumigation kwa ajili ya kuua vidudu kwenye maji, mtusaidie.
Ndio.
La kwanza. La pili, pia hata kwenye chanzo cha maji kule juu sio salama sana.
Ndio.
Pia vile yale maji yatibiwe, kwa sababu watu wa Mto wa Mbu wamezoea kunywa maji bila kuchemsha.
Ndio.
Kwa nilikuwa naomba kwa jopo lako lilofuatana nalo, basi papatikane watu wa afya kwa ajili ya kufanya hayo, naomba yafanyike. Asante.
Nadhani hili mlichukue.
Tumelipokea.
Na ikiwezekana kufika kesho watu mmewasiliana na watu wa RUWASA, ni RUWASA nadhani. Basi wapigie simu muda huu. Mwambie aje hapa kuja kuangalia kile chanzo cha maji.
Sawa.
Kwa majina naitwa Raymond Andrema. Nimesikiliza katika maelezo yako juu ya wataalamu kuja kufanya tathmini ya huu mtaro. Nakubaliana na wewe vizuri kabisa. Toka kuumbwa kwa misingi ya dunia huu mtaro haukuwepo. Ila huu mtaro uliwekwa kwa ajili ya kutoa maji ili wananchi wapate kulima hayo mashamba. Lakini huu mtaro umekuwa na athari kubwa sana. Haswa maji kama jinsi unavyoona hivi, maji yanatoka mto mkubwa kule yanakwenda huko na yanaingia mtaani. Lakini tulishakaa kwenye vikao vya serikali za vijiji na mikutano mikuu, tukaomba kwamba ikiwezekana lijengwe kama gati mbili, moja kule mtoni na moja hapa katikati, ili tubaki na maji yetu ya mvua. Yanapopungua yale maji tunafungulia ya kwetu yanapita, inakuwa rahisi kuliko kupokea adha ya maji kama hii, maana haya ni makubwa mno. Ndio mheshimiwa.
Lazima wafanye study, ndio maana tumesema jamaa wafanye study kwamba je, option ni nini? Kwa sababu kuna mmoja anasema tusafishe mto ule kule na mto huku. Sasa kama itakuja inaonekana kwamba tufunge pale, sawa? Maji yasije huku yote, maana yake lazima kule tumesafisha ili kusudi yaende kule. Kwa hiyo mimi mawazo yako nayachukua, kwa sababu ndio maana nimesema watakapokuwa wanafanya study hii pia hata uzoefu wa wananchi. Unajua study, utafiti sio unatoka mbinguni. Utafiti tunao sisi wenyewe humu humu. Kwa mfano mawazo kama haya bwana nani, muyachukue. Yule engineer yuko wapi? Mawazo kama haya mnayachukua, mnashauriana. Wapo watu ambao ni watu watumia maji hapa, chama cha watumia maji. Wako wazee wa muda mrefu, wako kina mama wa muda mrefu. Wote watu washirikishe kuhakikisha kwamba hili jambo linafanya nini? Linakuwa liko wazi. Kwa hiyo mawazo yako nimeyachukua, lakini nani myachukue ili kusudi muda ukifika tuone nini, namna ipi tunaweza tukazuia maji.
Niseme sasa hili la kufanya study tumelipokea, lakini Mheshimiwa Mkuu, tulishaanza kufanya kazi. Hivi ninavyoongea, Wizara ya Kilimo upande wa umwagiliaji na Wizara ya Mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais tayari wameshafika Monduli. Wameenda Moita kuangalia jambo dogo kidogo. Kwa hiyo kesho tunaanza kazi hapa. Hayo mawazo yote mnaotoa wananchi tutachukua kama DC alivyoelekeza na kama nyie mnavyosema na sisi tunavyoona utaalamu, ili tukamilishe ile taarifa vizuri sana ndani ya muda ambao mheshimiwa ametoa. Naomba kuwasilisha.
Jamani, nawashukuru sana. Hapa ni kwangu na nitakuja mara nyingi sana hapa mpaka kero zitakapokuwa sifuri. Karibu sana. Tumeelewana? Nawashukuruni sana. Asante sana.